Cheza kwenye ubora wake.
Basi na yule akipewa nafasi atacheza kwenye ubora wake.
Sawa sawa.
Yanga, Yanga, Wydad, Wydad zote kadaka Alisalimu. Nimekuuliza hivi, ana ubora hana ubora? Ukimpa mchezaji nafasi anacheza. Jana akatoa save ngapi Alisalimu unazoziona? Milingoti mitatu zinaenda kuingia. Ngapi?
Kumbushe. Tunakumbushana mazungumzo tu haya.
Ya Aziz Ki, Mzinze, maana yake ni goli hizo.
1 2 2.
Maana yake kacheza kwenye ubora wake. Leo maana yake anaenda kudaka penalti tatu. Maana yake pale kafanya kazi kwenye ubora wake. Mpe nafasi mchezaji acheze.
Kwa Mwenda anabidi apate nafasi.
Watanzania wengi wanaishi kwa kukalili. Leo asipokuwa Chama anacheza nani? Leo Simba asipokuwa Chama, kuna mtu mmoja hatari na nusu kaibiwa pale airport. Fabrice Luamba Ngoma kaibiwa pale airport.
Mbona kaibiwa? Ameiba yule.
Yule kwa kumwangalia kama ana site mila. Si mbona mimi nikiwa anaendesha bajaji kuna site mila namuona huyu anatoka huku, huyu anatoka huku. Hana uwezo wa kupiga pasi popote na ikafika.
Mbona jana hajapiga?
Popote pale anaweza kupiga na ikafika.
Kama hakuna mtu Yanga kumzuia huyu mtaumia.
Damu.
Ngoma akapiga pasi sehemu yoyote.
Ngoma nimekuambia hivi kaibiwa pale airport. Unaweza ukakaa na mtu kaja tu kwenye kijiwe na kurupuka anataka kuongelea mpira. Ngoma mtu mwingine blaza.
Kwa kwenye neno la kiungo sasa hivi mambo ni mengi.
Ndio maana
Chama mambo yakiwa magumu, Ngoma anachukua.
nimekwambia hivi Watanzania wengi walikuwa wanaishi kwa kukalili. Leo akiwa Chama hayupo, Saido hayupo, nani anacheza? Leo unatoa Saido anacheza Fili.
Toa Chama.
Ngoma. Riande, Onana.
Bwana huyu atanimalizia kawa yangu huyu. Bwana Moyo ananiambia mengi kuhusu klabu yake ya Simba, lakini kwa uchache sana kagusa klabu ya Yanga. Hivi jana kulikuwa kuna maneno yanazungumzwa. Da, angekupa Mayele pale. Angekupa Mayele pale. Angekupa Mayele pale. Kwenye nafasi ya ushambuliaji wa klabu ya Yanga. Kweli sanaa ya Mayele inaonekana kwamba inakosekana. Sio kuwa na mshambuliaji, kuna ile sanaa sasa ya kucheza na kufanya yale matukio kuonekana kutokea. Ni kweli klabu ya Yanga na miss sana.
Katika mpira huwa tunapenda kusaidiana vitu.
Tusaidie.
Mimi toka Mayele aje Tanzania, labda nirudie tena kwako. Mimi namuona steka wa kawaida sana. Yaani wa kawaida sana. Sijaanza kuongea leo hapa pote hapa mashahidi kote mpaka uko juu. Kwa mimi lakini uwaga nawaambia Mayele ni steka wa kawaida sana blaza.
Subiri kidogo. Ngoja nishushie kidogo maana haya mengine haya. Mayele ni mshambuliaji wa kawaida sana.
Kwa mimi nisikilize vizuri. Labda wewe ulichelewa. Ulikuja kipindi cha nyuma kwa sasa hivi. Unajua kuna watu wanajua kucheza na akili za washabiki. Mimi nikienda Tanzania slogan yangu itakuwa hivi. Kagere alikuja hivi. Watu wote fumba jicho, miziki inapigwa na nini. Leo Mayele kaja na hivi, sijui vile. Kawaida sana, narudia kukwambia wewe itunze hii. Mimi niko nawaambia watu. Ukitaka kujua striker maana yake, wewe funga. Ndio maana kanuni inasema hivi, kazi ya striker kufunga. Kanuni inasema kazi ya striker kufunga, hatuangalii penalty, hatuangalii mkono, hatuangalii mguu, sio chochote kile, ufunge na kifua, ufunge nani. Wewe kazi yako kuweka nyavuni. Mayele kaja hapa misimu miwili kashindwa kuwa top scorer.
Una maana gani ukisema kama kashindwa?
Misimu miwili kashindwa kuwa top scorer. Leo
Msimu huu kaondoka naye mfungaji mwenza.
kaja hapa Tanzania misimu miwili kashindwa kuwa top scorer. Miwili. Top kashindwa. Kazi ya striker funga pale, mfungaji bora manake goli zilizoingia nyavuni. Funga hata na sikio, funga vyote unavyojua wewe. Mayele kaja hapa msimu wa kwanza anashinda George Mpole. Mazoezini George Mpole anaenda na baskeli. Mayele anaenda na Prado. Lakini Mayele kawa mtu wa pili.
Nguvu moja. Unaifanya ni staki kidogo kichwani, unanitisha. Ukiniambia Mayele ni mshambuliaji wa daraja la kawaida kwa sababu umeenda kwenye namba za kufunga goli 17 msimu ulimalizika na nyuma yake kufunga goli 16 akiwa nyuma ya George Mpole. Msimu kafunga 17 ametai na Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo mpaka hapo ile sifa ya kuwa mshambuliaji pekee kinara ameikosa, lakini amefunga magoli 17 kwa daraja la ligi yetu, goli 17 shekhe,
Blaza nakwambia hivi, striker yeye kazi yake kufunga.
amefunga goli 17.
Striker kazi yake kuassist. Top scorer maana yake umewazidi wote.
Sawa.
Kanuni ni kitu cha kawaida tu. Usitake kanuni ibadilishe iwe sheria. Kanuni, mimi huwa nasimama kwenye kanuni. Kanuni ni kitu cha kawaida tu. Mfungaji bora anatakiwa afunge magoli mengi. Baada ya ligi tunamtangaza.
Kwa overall ukiacha hiyo ligi kuu, overall Mayele Unamshusha kwa sababu tu hajawa top scorer wa ligi yetu kwa hiyo miaka miwili. Hicho tu ndo unachomfifisha kwa mshambuliaji bora, si ndio?
Kwani kamzidi nani? Haya, wewe unasema mimi namfifisha. Labda wewe unisaidie. Kamzidi nani Mayele?
Tafasiri yangu rahisi tu kwamba kwa ligi yetu kwenye hii misimu miwili, George Mpole alikuwa mfungaji bora, msimu huu amegongana kwa magoli, ametai magoli na Saido Ntibazonkiza.
Ametai. Na Saidi.
Lakini ukiondoa hicho unachokizungumza, yani ukimwangalia Mayele mwenyewe sio mshambuliaji wa daraja hilo, hajawa top scorer. Ndio najua unasimamia kwenye sehemu ya ufungaji bora, najua pazuri sana. Huyu ndio mfungaji bora shirikisho barani Afrika.
Barani Afrika. Kama mfungaji.
Juzi kapewa tuzo kwa mchezaji bora wa ligi ya ndani barani Afrika.
Ngoja basi kwanza. Ngoja basi.
Au kam. Yani unatumia kipimo gani kumfanya kuwa mshambuliaji wa kawaida?
Nisikilize basi. Nisikilize basi. Nisikilize. Misimu inabadilika. Ngasa alisha kufunga bao 7 klabu bingwa. Bao 7. Aliyemzidi Ngasa yeye alienda kucheza finali akafunga goli 8. Kwa maana ndio maana nakwambiaje blaza, huyu mtu wa kawaida kaja kipindi hichi kafunga yeye, hakuna aliyemzidi. Steka huwezi kuniambia unafunga goli moja moja, na ndio maana kwenye ligi huwa alikuwa anastaki. Steka leo unapiga 4, kesho unapiga 3, unapiga 2, unapiga 1. Kuna muda unapumzika hata mechi 3 na relax. Kagere anatua hapa msimu wa kwanza tu bao 23. Alikuwa anafunga goli ngapi ngapi?
Vitu vingi, hata timu zilikuwa nyingi kipindi kile.
Msimu wa pili kafunga bao 22.
Kwa hiyo hiyo ndo hukumu au kitanzi cha Mayele kwamba sio mshambuliaji wa kawaida.
Ukiniambia hivi, ngoja basi kwanza, ngoja basi kwanza, ngoja basi, ngoja basi, ngoja.
Sasa haya, okay. Kagere kapiga goli zote hizo kimataifa, alikuwa na magoli mangapi? Amewahi kuwa lini top scorer wa Afrika kutoka Simba Kagere? Twende taratibu.
Kaka, ukiniuliza swali nataka nijibu swali, usiwachengeshe chengeshe hawa wasaidiane. Umeniambia hivi, mimi huwa masikio yangu kwenye mpira huwa yanasikia sana kuliko kitu kingine chochote. Uliniambia timu zilikuwa nyingi. Mimi nakukumbusha Mohamed Hussein Machinga, timu 12.
Tunaenda mbali sana. Goli 26 sawa. Turudi hapa kwa Mayele, huko mbali.
Kaka ngoja basi kwanza. Ngoja basi kwanza kaka ngoja.
Mayele mshambuliaji wa kawaida kwa sababu Meddie Kagere alifunga goli 23 na Mohamed Hussein alifunga.
Kaka. Nimekwambia hivi.
Kama ni hivyo basi Mohamed Hussein ndio mshambuliaji bora zaidi.
Umeniambia hivi, nisikilize kaka. Kwenye mpira masikio yangu huwa yanasikia sana na maswali yanasikia sana.
Sawa sawa, twende.
Umeniambia hivi, kipindi cha Kagere timu zilikuwa nyingi. Mimi nimerudi kwako wewe Mohamed Hussein Machinga daima.
Sawa, sawa. Sawa.
Timu zilikuwa 12.
Sawa, goli 26.
Msimu wa kwanza tukapiga bao 26.
Sawa, nzuri, nzuri kabisa hiyo. Nzuri.
Kagere timu zilikuwa ngapi?
23 20, sawa.
Timu zilikuwa ngapi?
Nzuri.
Timu zilikuwa ngapi Kagere?
18.
18. Huyu Mayele Mohamed Hussein kwa nini anashindwa kuwa top scorer?
Timu 16. Timu 12. Safi sana.
Kwangu mimi huyo Sega wa kawaida brother, mimi siwezi kufuta kauli yangu na nitaendelea kuwaambia watu.
Sawa, hatufuti.
Mimi nakukumbusha klabu bingwa barani Afrika, Chama kashafunga bao 5. Klabu bingwa barani Afrika.
Tunatafuta top top top.
Top maana yake ni hayo magoli ya kawaida tu.
Mayele kwenye hii shirikisho barani Afrika.
Kufunga kawaida.
Unakubali shirikisho kama sasa kumbe atakuwa basi kwenye ligi pia top inatokea tu.
Top inatokea tu. Kuwa top. Ngoja basi, kuwa top, hiyo kuwa top, hiyo kwenye ligi haiwezi kutokea.
Ameikosa misimu miwili, haina maana sio mshabiki bora. Mbona huku unaikataa?
Kwenye ligi haiwezi kutokea.
Sasa mbona huku unaikubali?
Misimu miwili mfululizo. Misimu miwili mfululizo inakuwa inatokea. Tena msimu huu.
Msimu huu si mambo yalitokea hapa mwishoni kama mambo yanaanza kuwa mengi, mkapushi pushi, mambo yalipushiwa.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Nani anapushwa na nani? Wewe msimu unaenda kushindana na kiungo? Msimu huu unaenda kushindana na kiungo ambaye sio striker.
Sawa. Kwenye ligi sio mtamu. Shirikisho barani Afrika si kuna majiant. Huyu kawa topu.
Kawa topo. Goli ngapi?
Kwenye shirikisho Afrika goli 8 7.
Goli ngapi? Nani kafunga goli nani? Washafunga hizo.
Sasa nani top scorer?
Watu washafunga hiyo, si imetokea msimu wengine kwa sababu watu hapo.
Sasa mdogo mdogo.
Blaza, mimi usining'ang'anize kuhusu Mayele.
Hatukung'ang'anizi, tunatafuta takwimu.
Nisikilize basi. Mimi usining'ang'anize.
Mayele ndio mshambuliaji bora wa anacheza ligi za ndani barani Afrika.
Takwimu hana yule. Hana takwimu. Takwimu hana.
Chukua washambuliaji wote kina Shalulile wale weke chungu kimoja, Mayele kachukua tuzo.
Takwimu gani? Nani? Kacheza, usimtaje Shalulile, kacheza Shalulile kacheza kombe la watoto huko. Shalulile kacheza kombe la watoto.
Mchezaji bora wa ndani, mchezaji bora wa ndani ni Mayele. Au hii una?
Shalulile kacheza kombe la watoto. Shalulile kacheza kombe la watoto.
Tuzo ya jumla kachukua Mayele.
Shalulile kacheza kombe la wakubwa kaka, usimtaje huyo.
Tuzo ya mchezaji wa ndani barani Afrika.
Nimekwambia hivi.
Na Shalulile si yupo barani Afrika au yuko wapi?
Kaka, hapo kuna makombe mawili tofauti. Usichanganye changanye.
Tuzo ambayo alichukua Samatta akiwa na TP Mazembe.
Usichanganye changanye.
Taratibu, wewe unayumbisha. Tuzo ambayo alichukua Mayele, nani alichukua Mbwana Samatta akiwa na TP Mazembe Englebert, akiwa mfungaji bora wa ligi ya Afrika kwa Champions League, akachaguliwa kuwa mchezaji bora anayecheza ligi za ndani.
Naam.
Haikutajwa ligi za ndani.
Nimekwambia hivi.
Akachukua Samatta.
Blaza.
Msimu huu tuzo hiyo kaichukua Mayele, haijalishi mashindano gani.
Nilitaka nije huko.
Inachojalisha hivi, wachukua washambuliaji wote wa Afrika, Mayele ni mchezaji bora wa ligi za ndani Afrika, sio mashindano.
Nilitaka nije huko. Nilitaka uje huko.
Ligi za ndani barani Afrika, ambazo ligi za ndani unazungumza Champions League, shirikisho barani Afrika.
Ligi za ndani barani Afrika.
Wachukua watu wote ile group waweke.
Naona hilo swala unaling'ang'ania sana.
Mwamba akasema na tuzo.
Ngoja basi kwanza
Siling'ang'ani.
Kuna maeneo naona kama vile unamdogosha Mayele.
Ngoja basi. Lazima nimdogoshe, niwekee kule kwenye klabu bingwa nitampa ukubwa wake. Wewe unamtaja Shalulile na
Kwa unabadilisha eneo tena.
yule, wewe ndio umebadilisha eneo. Nimekwambia hivi, nisikilize brother, nimekwambia hivi, mimi napenda tumeongelea ndani. Ndio maana tumemweka ndani Mayele. Nisikilize basi.
Ndani sio bora bora.
Nisikilize. Tumemweka ndani. Unavyoniambia hivi Shalulile, yeye kacheza kombe la wakubwa. Klabu bingwa barani Afrika.
Sijapinga hilo. Tuzo inajumlisha watu wote.
Mayele yeye kacheza upande wa huku, na ndio maana Kafu wana akili kubwa. Wamesema hivi, hata kaicheza klabu bingwa safarini klabu bingwa. Hata kaicheza shirikisho maana ni shirikisho. Unanielewa vizuri?
Uzuri sana.
Kafu wana akili nyingi. Wameshaona kabisa eti mtu adondoke huku aje huku. Timu zenyewe mabua yale unapita pita tu. Yaani wewe utoke huku uje huku. Sasa tunakaa wote sehemu moja. Wao walikuwa wanasema tu Simba lobo lobo sijui nini. Mimi nimekwambia hivi, unapomfananisha mtu, mweke tu kwenye chungu cha wenzake. Mweke tu huku si Mayele, mweke kwenye chungu cha Mayele. Huku chungu cha klabu bingwa, weka watu kwenye chungu cha klabu bingwa. Usiniambie mimi eti unapomtaja Samatta, Samatta kafunga kawa kwenye Champion League.
Yaani maeneo Champions League. Sawa. Sawa, uzuri sana.
Samatta kawa Champion League.
Na upata vizuri sana wakiwafunga USM Alger tena wale wale.
Unanielewa vizuri?
Na kupata uzuri. Ndio maana nikasema hivi, mwaka ule Samatta alichukua tuzo ya mchezaji bora barani Afrika, ndani ya bara la Afrika, akiwa Champions League, akiwa TP Mazembe.
Najua hiyo. Kwa wachezaji wa ndani
La mwaka huu tuzo ile ile mwaka huu kwa thamani ile ile imeenda kwa Fiston Kalala Mayele. Anatoka NBC Premier League, anatoka kwenye klabu ya Yanga ya Tanzania. Tuzo na yeye hiyo unajua, tumenyamaza. Kwa hiyo ulipokuwa unaniambia kwamba Mayele sio mshambuliaji bora kwako, nikasema okay. Lakini kuna maeneo Mayele naona mimi ana alama ameziacha ambazo zina leo akaenda Pyramid kwenye soka.
Kwako kwako wewe. Mimi kwangu hajaacha. Blaza, hebu nielewe, mimi kwangu hajaacha alama. Hajaacha Mayele alama yoyote unaijua wewe. Mayele anawachanganya watu tu kushangilia kwake. Mimi hajaacha kwangu alama. Alama gani Mayele aloacha?
Sio top scorer.
Alama gani?
Hajawahi kuwa mfungaji bora.
Wapi akawa mfungaji bora?
Hajawahi kuwa mfungaji bora ndani manake, si ndio?
Ndio alama tuachie sisi. Wewe huwezi kuniambia alama unaenda kuiacha huko. Mimi wewe sikuelewi alama gani ulioiacha. Top scorer manake funga. Leo kachukua yule tuzo ya kafu. Nani anayejua hapa? Zaidi ya wale wanaofuatilia mpira.
Mimi na mimi unajua.
Nani anayejua? Zaidi wanaofuatilia mpira. Watu wa Yanga wenyewe kuwauliza tuzo imetangazwa lini, mimi natoa 10,000 atakayejibu hapa.
Hawajui.
Nani? Hapa wataje, si wapo watu wa Yanga, natoa 10,000.
Taarifa hii ndio wanasikia leo.
So nasikia kwako, nani hapa aseme tuzo imetolewa lini? Ndio maana nimekwambia hivi, usichanganye vitu. Usichanganye. Unanielewa vizuri? Samatta mwenyewe alichukua ile, lakini hakuna mtu alikopo anajua.
Kweli.
Fanya mambo yako, sisi ndani hapa tuyaone.
Tuwaone.
Baadaye alafu ndio unaenda nje.
Ndani mambo hajafanya yule jamaa.
Wapi umefanya wapi? Kawakava wale watu kwa sababu tu ya staili yake ya ushangiliaji.
Kumbe msimu huu uliomalizika angekuwa top scorer tu wewe, sasa usingeongea haya.
Mnatuambia hivi, nyinyi wenyewe nyinyi mnatuambia hivi, namba 9 center forward maana yake kufanyaje?
Uscore.
Basi na kanuni ndio nasema hivyo, atakayefunga goli nyingi yeye ndio anakuwa mfungaji bora. Msimu wa kwanza ola, msimu wa pili ola. Leo kakimbia Mayele.
Tena Pyramid hela ndefu kaka.
Leo kakimbia hata kama hiyo hela ndefu vipi?
Watu wameona muhimu.
Kaka, kwenda Piramidi sio shida. Watu wanaenda mpaka Ulaya. Lakini baadaye anarudi nchini kwake au anarudi sehemu nyingine, maisha yanaendelea. Piramidi kawaida tu. Sasa leo Piramidi unafananisha na National Al Ahly. Piramidi unafananisha na National Al Ahly.
Hapana.
Huwezi kufananisha. Wapo watu wameenda National Al Ahly.
Miquissone karudi Simba.
Ndio hivyo nakwambia, unaweza ukaenda sehemu na usipate nafasi ya kucheza.
Mimi nachochukua kama Mayele ni mshambuliaji wa kawaida tu.
Sana sana.
Ila alikuwa anahamasisha anaposhangilia.
Kwangu mimi kawaida sana.
Sababu ni moja tu, hajawahi kuwa top scorer nchi. Okay, kwa hiyo Kagere, Amestambwe, John Bocco, Kipre Cheche, kweli.
Taja mpaka kina Mlisho, taja kina Jeli.
Msuva.
Wote taja hao. Abdalla Juma taja wote hao.
Bwana mtazamaji wa Lokoma, sio mimi. Chuma Moyo mwenyewe anakuambia Fiston Kalala Mayele kwake ni aina ya mshambuliaji wa kawaida sana. Wala hauoni pengo lake pale Yanga wala kwa sababu hajawahi kuwa top scorer.
Ukiwa top scorer maana yake, ukiwa top scorer hata klabu yenyewe inafikiria kukuuza.
Kwa Yanga amemuuza kirahisi tu kwa sababu ana kawaida.
Si kawaida goli 16 kuna mtu atafunga pale. Musondo umemwona yule, anatoka kwao yeye kacheza nusu msimu tukapiga bao 16. Angemaliza ligi ya Zambia. Nusu msimu tukacheza paka ja Yanga bao 16. Angemaliza msimu kwao.
16 11, mbona moyo kama unanichukua hapa? Sio 11.
16. Anatoka kwao Zambia anakuja hapa. Je, angemaliza msimu?
Top scorer maana yake klabu yenyewe inakufikiria. Maana yake tulikuwa tunasikia sisi, hatujui ndani huko. Unanielewa vizuri? Sisi ndani hatujui. Mayele alikuwa anataka 150 Yanga hapo, na alikuwa anataka 40 kwa mwezi kwa mwaka huo.
Yanga.
Maki sisi hatupo, sisi tunapata kwenu nyinyi. Tunapata kwenye magazeti, sisi tunapata kwenye nini. Tulikuwa hapo tumesikia anataka 150 na 40. Mshahara huo kwa mwezi. Sasa kama mshahara kwa mwezi hapo kutakuwa kuna bonus, sisi kutakuwa kuna nini, kuna nini, kuna nini. Lakini viongozi wamekaa wamesema huyu sisi hatuwezi kumpa 150 40 kwa mwezi. Kwa sababu gani blaza? Tukienda tu ikiuhalisia milioni 40 maana yake unawalipa watu wa milioni 10 10 wapo mle. Kwani Musonda analipwa ngapi?
Kwa klabu ikaona sio kweli.
Sio kweli.
Mwache aende.
Mwache aende. Klabu imeona sio kweli, mwache afanyaje? Mwache aende. Na ndio maana leo unaona Mayele tu kaachiwa cha haya bwana wewe nenda. Lakini leo kuna mtu atafunga pale. Kuna mtu atafunga. Pengo lake yule pale hakuna. Kwa Yanga pengo lake hakuna. Pengo kwani limeonekana wapi? Mfano hizi mechi mbili Yanga amecheza pengo limeonekana. Mechi ya kwanza Yanga ameshinda 2-0. Wale wale ambao walikuwa wanafunga nao magoli ndio wameenda nao wamefunga. Kafunga Stefani, kaenda kafunga yule dogo Mzinzi.
Zizeki.
Pengo liko wapi? Mayele alikuwa anafunga, leo Dickson Job anafunga. Mayele anafunga, Bakari anafunga. Mayele anafunga, Moloko anafunga, Bernard Morrison anafunga, Kisinda anafunga. Kwa maana hiyo pengo hakuna. Alichowateka Watanzania wengi na watu wa Yanga kwa ujumla, staili yake tu ya kushangilia. Nimekutolea mfano Kagere alikuwa akifanya hivi, watu wanamwagika, akienda kule akipiga hivi watu wanamwagika. Steka kaka, na kurudia tena, Steka afungi goli moja moja. Ukimwona top top Steka afungi goli moja moja. Leo funga 4, kesho funga 3, kesho kutwa funga 2, kesho kutwa usifunge hata mechi 2 mechi 3. Kwa maana wewe magoli yako yale wewe yanakuwa yanakuweka juu. Leo anahangaika na Saido 17 kwa 17. Kazidiwa pale mwezi ana maassist kibao. Juzi na George Mpole. George Mpole blaza mazoezini anaenda na baskeli. Leo kaenda kuwa top.
Kwa kama ingekuwa kanuni imekaa vizuri, inawezekana pia msimu huu tuzo angepewa Saido peke yake.
Tuzo?
Ufungaji bora kama kanuni zingekaa sawa sawa, ingeweza angepewa Saido peke yake.
Kanuni haziwezi kukaa sawa. Kanuni maana yake wewe funga.
Short and clear.
Bas, kanuni zinasema hivi wewe funga. Funga kwa penati, funga kwa kichwa, funga kwa chochote kile wewe funga. Tunamaliza ligi.
Kuona ngapi?
Leo mzee wa Lokoma ndio mfungaji bora. Wewe ndio top top. Usiniambie eti mimi nimegana na wewe alafu zinakuja kelele nyingi.
Kwa hiyo hata zile kelele za mashabiki wa Simba kama tumenyimwa tuzo yetu alitakiwa pewa Saido pia, kumbe ni maneno tu yale.
Hakuna shabiki wa Simba aliongea hivyo.
Uhakika nakupa hiyo, wengi tu.
Hakuna.
Wengi wanasema kwamba Saido alistahili kupewa yeye.
Hakuna. Nakwambia hivi, hakuna shabiki wa Simba aliyosema hivyo. Mimi labda nikurudisha. Mimi huwa nashinda kwenye vijiwe vingi sana vya mpira, sio hapa tu. Wao walikuja na kanuni zao. Unajua kuna kanuni na sheria. Wao walikuja na kanuni zao. Wakasema hivi, Saido kafunga magoli mengi ya penalti. Mimi sishindi kwenye kijiwe hichi. Mimi nalala mpira, naamka mpira, naoga mpira, nikitembea mpira.
Yanga wakasema goli nyingi za Saido ni za penalti.
Si ndio nimekupa, hakuna mtu wa Simba aliongea hivyo.
Kwa hiyo mwenye haki ni Mayele.
Wanasema mwenye haki Mayele. Kwa maana hiyo tukawauliza swali dogo tu. Yanga wameenda kucheza Uarabuni finali, walicheza na nani?
US Alger.
USM Alger. Goli la Yanga lilifungwa na nani?
Jumaa Shabani Sodaya Bemba.
Kwa njia gani?
Penalty.
Goli sio goli?
Goli.
Sasa ndio maana nakwambia hivi, watu wa Yanga ukiwachukua na wa Simba ukiweka kwenye chungu kimoja, wa Simba wote umeona wanatoka nje wanacheza, wa Yanga watabaki mle mle. Wengi huu au fumbuki ubongo wao yani umestaki.
Bwana, kila lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Muda niliopewa na ofisi tayari umetamatika kabisa. Nilitamani nizungumze na kila mdau aliyopo hapa, lakini ni mkweli kwamba Moyo amekula muda sehemu kubwa, na kilichofanya tuongee pakubwa ni hili swala la mwisho kabisa kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Kwangu nimechukua hili kutoka kwake kwamba mshambulizi bora kwenye nchi husika ni lazima awe kinara kwa kufunga magoli, hakuna kitu kingine. Mshambuliaji bora hapimwi kwa kutoa pasi za magoli wala hapimwi kwa kushangilia staili nzuri, anapimwa kwa magoli yake. Mfano halisi amemtumia gwiji Mohamed Hussein Machinga Machinga wani ambaye miaka kadhaa iliyopita alipachika goli 26 Timu zikiwa 10 na bee tu, na unaambiwa kwenye goli 26 zake hakukuwa na penalti hata goli moja, zote alikuwa anaweka kukamba. Lakini amemtumia pia kwenye mfano wake Meddie Kagere, mwite Kifaru, kutoka nchini Rwanda, mwenye asili ya Uganda, ambaye kwenye ligi yetu akitoka Gor Mahia ya Kenya mara mbili mtawalia alikwenda kunyavu goli 23, msimu uliofuatia akapiga goli 20, jumla misimu miwili alipiga goli 43. Lakini yupo Amissi Tambwe ambaye ameweza kukingarisha akiwa na klabu ya Simba, lakini akaenda upande wa pili pia akiwa na klabu ya Yanga, moto uliwaka kwenye daraja lile. Lakini tunaye mzawa kama Simon Msuva, Mrisho Alfani Ngasa, lakini pia tuna baba la baba John Raphael Bocco ambaye huyu ni binadamu wa kwanza katika ardhi ya Tanzania kuwa na magoli mengi kwenye ligi kwa jumla, goli zinafika 100 na upukupuku mbele. Hakuna mwanadamu mwingine ambaye anafikia takwimu zake. Yeye amepata kuwa mfungaji bora tena akizungukwa na kina Meddie Kagere, kina Mugalu na wengineo. Kwa hiyo nachukua kama nilivyoambiwa na Moyo, Mayele hakuwahi kuwa mshambuliaji bora. Usinihukumu, ni maoni ya shabiki wa klabu ya Simba Moyo. Nyuma ya kamera ipo Kisingo Grafa, mimi ni Isike Eli Kapitano kutoka Mwananchi, kituo bora kabisa, kijiwe bora kabisa cha gahawa. Lakini pia hapa kuna wazungumzaji kweli kweli wa masuala ya kimichezo, hususan mchezo unaopendwa zaidi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mchezo wa soka. Na Moyo amefunga mazungumzo haya na ahidi mbele ya Mwenyezi Mungu panapo uzima, kabla ya mechi ya Simba kwenye Super League, kabla ya mechi Yanga kwenye mashindano ya Afrika, nitarudi hapa hapa, natarajia nitakuta mtu wa Yanga ambaye na yeye ataweza kujibu hoja kwa ushahidi jadidi, hoja za Moyo. Mimi ni Isike hapa, naye babangu mzazi kabisa yuko hapa, sijapata nafasi ya kuzungumza naye, inaniuma, lakini muda pia sina. Hadi wakati wengine, mimi nasema gunzi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine nani tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.